Na mimi nilikuwa najua sasa yameisha, nilijua sasa yameisha. Vita zinapoisha sinaweka silaha chini. Aliyekuwa na jembe, aliyekuwa na mundu, aliyekuwa na panga, aliyekuwa na kisu, aliyekuwa na makombola anarudisha makombola yake ghalani. Lakini ukiona mtu amebeba makombola yake ameanza kurusha, nao unabeba yako. Lakini basically leo nimeona niongee na watu wangu. Lengo hasa ni kuongea na watu wangu na kufafanua. Kuanzia jana nafikiri asubuhi niliona mtandao fulani wa Instagram ya mtu anayeitwa Original Something ambaye alianza kupost picha, image, video zinazoonyesha mambo yasiyofaa juu yangu. Nilianza kuziona mapema sana asubuhi, nikaanza kuzifuatilia, na mara nyingi nina utaratibu wa kutosema mpaka nijue kuna nani nyuma yake. Kwa hiyo nikiona jambo lazima nifanye research kwanza, nione kwenye hiki kitu kuna nani nyuma yake. Sipigi aliye mbele, napiga aliye nyuma. Naona kama tunataka kuzoeana tena. Tulipeana heshima wakati fulani fulani, naona kama tunataka kuzoeana tena. Hebu nikuelezee ukweli. Hata kama tukio hili lingekuwa ni kweli, suppose ni tukio la mtu yuko chumbani na mkewe. Ndio maana watu wazima, mtu na mkewe wakitaka kulala huwa wanalala chumbani. Vile vyumba watoto hawaruhusiwi kufika kwa sababu vina mambo ya watu wazima. Na huyu anayefanya hivyo nia yake ni mbaya, kwa sababu anajua mimi nina mke, anajua mimi nina watoto wazima wenye miaka 20 na ambao wanaweza kuona hizo image anazoziportray kama image za baba yake, za baba yao. Anajua mimi nina zaidi ya makanisa 400 hapa nchini, anajua nina zaidi ya makanisa 400 nje ya nchi. Anajua tu wiki tatu zilizopita nilikuwa Marekani, nimezunguka state zote Marekani kuambia watu habari za Yesu. Kwa hiyo lengo la mtu huyu haliwezi kuwa lengo zuri, ni lengo la character assassination. Kuna matukio yanayofanywa na watu, hebu sema watu. Kuna matukio yanafanywa na watu au mtu anayeongoza watu. Kuna individuals, kuna baadhi ya watu wajinga, wapuuzi, wasiofaa ambao hawana akili timamu. Wanafanya mambo haya kwa ajili ya kutarnish image ya nchi yetu. Na mimi nasema tena, lengo lake la kunionyesha mimi ninafanya vitendo vya mahusiano hajakosea. Mimi na mahusiano naweza, nikiamua naweza, na nazaa na nina watoto, na amethibitisha kwamba mimi ni mwanaume wa Kisukuma mzuri, nimekaa vizuri, isipokuwa tu sasa angeniweka mimi mwenyewe kuliko kuunganisha, unachukua mwili wa mtu unachomeka kichwa unafanya hivi. Hakuna mtu mjinga wa namna hiyo duniani. Hakuna mtu wa kurekodi mwenyewe akajidamage mwenyewe akatuma mwenyewe. Nimezipiga picha za familia nyingi za namna hiyo. Kwa mfano, picha mojawapo utaiona picha hii hapa ambayo niko na mke wangu. Mke wangu msogea. Utaona picha. Tena hiyo picha hiyo ndiyo picha ya kwanza kabisa ambayo inatumika kama mimi nainuka. Hii niko kifua wazi hii hapa. Nimechukua RB. Kwanza nilichukua hatua za awali, nikachukua RB kuambia tume ya mawasiliano wamtafute huyo mwenye Instagram inayoitwa Original, wamtafute na wampate. Na mimi hapa nitajua sasa kama ile sheria ya mtandao inafanya kazi. I will rise again strong and I will stand strong. Nitakuwa na nguvu kubwa kuliko nilizo nazo leo. Nitasema kuliko nilivyosema mwaka jana. Nitasema kuliko nilivyosema wakati wa uchaguzi uliopita. Nitasema zaidi ya hapo. Na hiyo mimi niko tayari kuyasema. Na nayasema sio kwamba nimejiandaa kufa, sifi, kwa sababu tayari nimeshamlocate aliye nyuma ya mambo hayo. Ninamwonya. Ninasema leo, naonyaga mara nyingi, nasema leo namuonya. Asipofanya inavyotakiwa kufanya, Jumapili nitaanza kumgawia vitu vyake. Ndio. Nitarudisha Jumapili zile ambazo watu walikusanyika asubuhi wakaacha msikiti, wakaacha jamatini, wakaja kusikiliza. Nitarudisha Jumapili zile. Lakini kwa ufupi ni kwamba dunia ina watu wa ajabu wenye kupenda Kuwawekea wenzao mambo ya ajabu ajabu ambayo hayapo. Dear listeners from all over the country, my brethren and my people in America, my people in Korea and elsewhere, this is again an attack on us and on our ministry. It has been attacking us again and again because of who we are and because of what we can do. I want to declare to everybody hearing me, listening to me, my pastors, my bishops, and anywhere in the world, we will win this battle again. We will come from this battle strong and strong ever, and never shall we be intimidated by whoever comes. Haijalishi saizi yako, umbo lako, kazi yako, unavyofanya, lakini Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele, hatabadilika milele yote.